Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sudan yakaribia kupata utawala wa kiraia baada ya jeshi na upande wa upinzani kukubaliana miaka 3 ya mpito. Waandamanaji bado wana mashaka. Wakati uchaguzi ukijengea nchini India, Umoja wa Mataifa waonesha wasiwasi kuhusiana na kuongezeka kwa mashambulio dhidi ya jamii ndogo. Mwanafunzi huyu aliyetuhumiwa kimakosa kubeba dawa za kulevya nchini Saudi Arabia arejea kwao Nigeria.
Na michezoni, donda kuu la ubaguzi wa rangi Italia. Shirikisho la soka Serie A lilishutumiwa kwa kukosa kuwaadhibu mashabiki waliowatukana wachezaji wa Juventus kwa ubaguzi wa rangi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Dalili ya mwelekeo mpya inaanza kuonekana nchini Sudan baada ya makubaliano kufikiwa. Je, makubaliano mapya yatawatoa watu mitaani? Watawala wa kijeshi na viongozi wa waandamanaji wamekubaliana kuwepo na kipindi cha mpito cha miaka 3 kabla ya kukabidhi rasmi uongozi kwa raia. Sudan imekuwa ikiongozwa na baraza la jeshi tangu Rais Omar Hassan al-Bashir kupinduliwa mwezi uliopita. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Hatimaye makubaliano baina ya baraza la jeshi linalotawala na viongozi wa upinzani yametimia. Katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari wameelezea walioafikiana.
تم الاتفاق أيضا
Kipindi cha mpito cha miaka 3, amesema. Jeshi limetaka 2 huku upinzani ukitaka miaka 4. Miezi 6 ya mwanzo itahusu kutia saini mikataba ya amani ya kuacha vita nchini kwetu, aliongeza. Pia wamekubaliana kuhusu muundo wa chombo hicho cha mpito.
أن هياكل الحكم ومستوياته ثلاث مستويات.
Kutakuwa na miundo mitatu, alieleza. Baraza kuu ndio la juu ambapo bado hatujafikia mwafaka kuhusu muundo wake. Halafu baraza la mawaziri na baraza la bunge, robo tatu ambao watatokana na wanachama wake wa upinzani. Tangazo hilo lililakiwa na waandamanaji ambao bado wameweka kambi nje ya makao makuu ya jeshi, lakini bado kuna kizuizi cha mwisho kukubaliana nani atadhibiti baraza kuu jipya la mpito, majenerali au raia.
Tuna matumaini na makubaliano baina ya Alliance for Freedom and Change na baraza la jeshi, kwani wanawakilisha ushindi wa watu wa Sudan, ushindi wa waliobaki katika utawala wa walioondolewa na ushindi kwa jaribio la mamlaka kuyashinda mapinduzi ya Sudan.
Baada ya majadiliano ya siku 15, nani atahakikisha yanatekelezwa?
Maandamano haya yamewagharimu wengi. Wengi wameuawa, wamekamatwa na kuteswa karibu kwa miezi 5. Na hii ilikuwa Jumatatu usiku. Baadhi ya watu waliuawa, wengi walijeruhiwa baada ya askari kuwafyatulia risasi. Baraza linalotawala limelaumu baadhi ya watu kuchelewesha mchakato mzima wa amani.
ونطمئن الجميع بأن التحقيق.
Tunamhakikishia kila mmoja, jenerali alisema, kwamba tunachunguza wale waliomwaga damu ya watu hawa muhimu mpaka muafaka kamili ufikiwe na walio mtaani washawishiwe kuwa itasababisha mabadiliko ya kweli na ya kudumu. Maandamano yataendelea kusonga mbele. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, tuzungumze sasa na Ahmed Rajab, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati pamoja na masuala ya Afrika. Ahmed, karibu sana. Makubaliano yamefikiwa, lakini japo si kamili, tunaweza kusema ni dalili njema?
Dalili njema ni dalili njema, lakini bado waandamanaji na upinzani hawakufika pale walipotaka kufika. Maana mafanikio hayakupatikana kwa ukamilifu kwa sababu hawajakubaliana mambo mawili matatu ambayo ni muhimu, na vile vile hofu ya kwamba jeshi linaweza likafuja haya mapatano yaliyopo, kwa sababu katika jeshi si kitu kimoja. Jeshi ni mkusanyiko wa watu ambao wana maoni na mawazo tofauti. Kuna mirengo miwili mitatu katika jeshi ambayo yanakinzana, na hatujui mrengo gani ambao baadaye hatimaye utaweza kuibuka na kuwa ndio wenye kudhibiti. Na muhimu ni kama hiyo ripoti ya Zuhura ilivyosema kwamba baraza litakuwa kuu litakuwa linaongoza nchi Nani atakuwa analiongoza, jeshi au raia, kama raia wanavyotaka?
Na kwa hiyo kwa kutizama kwa haraka haraka, hata kama wanasema wamefikia makubaliano, uwezekano wa kudumu ni mdogo sana, sio?
Uwezekano laweza kadumu mafanikio haya, maafikiano yaliyopatikana, lakini hatujui baadaye kesho, kwa sababu hivi sasa tunaona kwamba kuna mapigano, watu wamekufa hii leo, juzi wamekufa 6, leo wanasemekana mmoja, na pengine wanasema pengine idadi inaweza kuongezeka. Kwa hivyo kuna hili jeshi la mgambo ambalo sio jeshi rasmi, ambalo ni vikosi vya usalama kwa hakika, ambavyo vinatuhumiwa kwamba ndivyo vinavyochochea kupiga marisasi ili kuchochea mapigano baina ya jeshi rasmi na wananchi
Na waandamanaji wamesema hawatoki, maanake bado wana mashaka. Sudan tukitizama imeongozwa kwa muda mrefu sana na serikali ya kijeshi.
ya kijeshi.
Kuwapa raia tu ghafla
Tabu, kwa sababu toka mwanzo, tangu uhuru, tangu mwaka 56 jeshi limekuwa likijihusisha kwa namna fulani katika siasa za Sudan, toka mapinduzi ya General Abud, pakaja na kina Nimeri, Sawar al-Dhahabu, wengi wamepita, na utapata kidogo wanakuja utawala wa kiraia kama Sadiq al-Mahdi, alafu baadaye wanakuja jeshi wanapindua. Kwa hivyo hatujui nini kitakuwa, na miaka 3 ni muda mrefu, si muda mdogo. Hatujui nini kitatokea katika muda huo wote.
na miaka mitatu ni kama vile jeshi linataka kupata tu muda sasa wa kupumua
Kwa hakika wao wakitaka miaka 2, lakini raia ndio wakitaka 4, kwa sababu wanahisi kwamba jeshi limejizatiti zaidi katika taasisi nyingi za serikali na za serikali ya Sudan na vile vile katika vipengele vingi vya kuendesha nchi. Kwa hivyo wanahisi ya kwamba lazima wawang'oe katika kila mahali walipo. Kwa hivyo wanakitaka muda zaidi, wakitaka miaka 4, lakini jeshi likasema kwamba 2, wakapata mwafaka wa miaka 3. Lakini sasa tutizame nini kitatokea miongoni mwa wanajeshi wenyewe na vile vile miongoni mwa jeshi na raia.
na raia
Na raia vile vile si kitu kimoja, kuna mirengo mbalimbali.
kabisa. Shukran sana Ahmed Rajab, muda umetupa mkono, lakini asante sana kwa kuweza kuja studio na kuzungumzia swala hili la Sudan.
Asante. Asante.
Ukitaka maelezo zaidi, kumbuka unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafanyakazi wote wasio wa dharura katika serikali ya Marekani kwenye ubalozi wa Baghdad na ubalozi mdogo wa Erbil wameamriwa kuondoka Iraq haraka iwezekanavyo. Inaonyesha wasiwasi mwingine kuhusu tuhuma za vitisho kutoka Iran. Maafisa wameelezea kuwepo wapiganaji wanaopinga Marekani nchini Iraq. Ujerumani na Uholanzi zimesitisha mafunzo ya kijeshi nchini Iraq. Makampuni makubwa ya teknolojia duniani yamesaini mpango wa kukabiliana na vitisho vya mitandaoni katika mkutano wao nchini Ufaransa. Makampuni hayo ni Amazon, Google, Microsoft, Twitter na Facebook. Ni hatua dhidi ya mashambulio ya mapema mwaka huu katika misikiti ya Christchurch nchini New Zealand, ambapo watu 51 waliuawa na mshambuliaji akirusha tukio hilo moja kwa moja mitandaoni. Mapigano yamezuka katika mji muhimu wa bandari wa Hodeida nchini Yemen licha ya kutekeleza kwa kiasi kikubwa makubaliano ya kujitoa katika eneo hilo. Mapigano mapya yameripotiwa pia kwenye uwanja wa ndege. Waasi wa Kihouthi wanaodhibiti wamekuwa wakipambana na vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudi Arabia. Walikuwa wameanza kujiondoa siku ya Jumamosi. Matokeo ya uchaguzi mkuu wa India yanatarajiwa kutolewa wiki ijayo, lakini kumekuwa na mgawanyiko mkubwa nchini humo kati ya Wahindu walio wengi na watu milioni 172 ambao ni Waislamu chini ya utawala wa Waziri Mkuu Narendra Modi ambaye anakiongoza chama cha kizalendo cha Wahindu cha BJP. Umoja wa Mataifa sasa umesema una wasiwasi kuhusu mashambulio yanazidi kuongezeka dhidi ya makabila mengine madogo na hasa Waislamu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hawa ni Waislamu wanaohamahama wa kabila la Bakarwal. Jamii hii inatengwa sana na huchukiwa kila wanapokwenda. Walipojaribu kuishi katika mji wa Kathua ulio kaskazini mwa India ambao una Wahindu wengi, baadhi ya watu walitaka kuwapa funzo kali kiasi kwamba wataondoka wasirejee maisha. Kile kilichofanyika hapo mwaka jana katika hekalu la Wahindu ilishtua nchi nzima. Asifu Bano alikuwa na umri wa miaka 8 wakati alipotekwa nyara na kuwekwa kwa wiki nzima. Alipewa madawa ya kulevya akabakwa na genge la watu halafu akauliwa. Mwili wake ulipatikana ulikuwa mweusi. Mama yake Nasima anasema mwanawe alichomwa kwa umeme, alipigwa mawe na kunyongwa. Alikuwa ni mtoto tu. Baba mtoto huyu Mohamed Yusuf anaamini kuwa binti yake alilengwa kwa sababu tu ya dini yake. Wanaume wanane wa Kihindu walishtakiwa. Watu hawa walijitokeza barabarani sio kumuunga mkono marehemu, bali kuwaunga mkono walioshutumiwa. Wanasiasa wawili wa BJP walikuwa miongoni mwa waandamanaji. Kulikuwa na shinikizo zilizokuwa wiki mbili kuwataka wanasiasa hao kujiuzulu. Kwingineko katika jimbo la Assam lililo kaskazini mashariki mwa India, mchuuzi huyu wa sokoni alitishwa sana. Shaukat Ali alipigwa vibaya sana mwezi uliopita. Alivunjwa heshima yake na genge la Wahindu waliomlazimisha kula nguruwe.
Ilibidi nile kwa sababu niliogopa wasiniue. Lilikuwa shambulizi dhidi ya imani yetu.
Jamii hii ina wasiwasi mkubwa, kwani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kumekuweko na mwongezeko mkubwa wa chuki dhidi ya Waislamu. Msemaji wa BJP amekanusha kabisa madai kwamba sera zao ndio zinachochea kuongezeka kwa uhalifu dhidi ya Waislamu. Amesema chama cha BJP kinawakilisha dini zote, lakini dini inatumiwa wakati wa chama cha Wahindu kinausaka muhula wa pili. Akizungumzia kuhusu uhamiaji wa kinyume cha sheria katika nchi jirani ya Bangladesh, rais wake Amit Shah amewaita kama ni mchwa wanaojipeneza. Katiba ya nchi hii inasema haki na kushirikiana kwa dini zote, lakini kuna wasiwasi kwamba ikiwa BJP itashinda kwa muhula wa pili, basi kanuni ya kimsingi ya ilani hiyo itapotea. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, watawala wa kijeshi na viongozi wa waandamanaji wamekubaliana kuwepo na serikali ya mpito kwa miaka 3 kabla ya kukabidhi uongozi rasmi kwa raia. Mamilioni ya watu nchini India wakiendelea kupiga kura zao kwenye uchaguzi mkuu. Umoja wa Mataifa umesema una wasiwasi kuhusu mashambulio yanayozidi kuongezeka dhidi ya makundi mengine madogo, hasa Waislamu. Maseneta katika jimbo la Alabama nchini Marekani wamepitisha muswada wa kupiga marufuku karibu sababu zote za utoaji mimba katika jimbo hilo, ikiwemo hata katika kesi za ubakaji na kujamiana kwa maharimu. Sheria hiyo ambayo sasa inahitaji kutiwa saini na gavana ili kuweza kuwa rasmi, huenda ikawa kali zaidi kuhusu kutoa mimba nchini Marekani. Peter Mwangangi anasimulia.
Lilikuwa jaribio la mwisho la kuzuia kupitishwa kwa sheria kali zaidi ya kuzuia utoaji mimba Marekani.
Swali muhimu zaidi kwangu na kwetu sote ni uhai. Uhai huanza wakati gani?
Wanachama wa Republican walisema kuwa utoaji mimba unapaswa kupigwa marufuku katika hatua zote za ujauzito, hata katika kesi za ubakaji au kujamiiana kwa maharimu.
You can't deny any longer the assault on women's bodily autonomy.
Huwezi kukataa tena shambulio la uhuru wa mwili wa wanawake.
Jenna King Shepherd alitoa mimba huko Alabama akiwa na miaka 17. Alishtushwa kuwa mswada huo unafananisha utoaji mimba na mauaji ya kimbari.
This is nothing like the Holocaust. The thing that I want voters to understand and that I want our legislators to understand is that you cannot give rights to a fetus.
Hii sio kama mauaji ya kimbari. Kitu ambacho ninataka wapiga kura na wabunge kuelewa ni kwamba huwezi kuipa kijusi haki bila kuondoa haki za mwanamke.
Lakini wasanifu wa mswada huo wanapanga kusambaza marufuku hayo mbali na mipaka ya Alabama na kote nchini Marekani.
About the rape and incest exception. And I understand that. And we hope the bill will go through the courts and be reviewed by the U.S.
Tuna matumaini kwamba mswada huu utapita mahakamani na kupitiwa na mahakama ya juu zaidi ili kuchunguza msingi wa uamuzi kuwa vijusi hawatambuliki kama watu chini ya katiba ya Marekani.
Supreme Court to test the basis of the Roe Wade decision or not
Lakini kwanza, mswada huo ulipaswa kupitishwa katika bunge hili. Kuna maelezo ya jinsi sheria mpya inatoa maana kuwa daktari atakayetekeleza utoaji wa mimba anaweza kupewa kifungo cha jela hadi miaka 99.
25 ayes, 6 nays, 1 abstention. House Bill 314 passes.
Hayawi hayawi huwa marufuku kali zaidi ya kuzuia utoaji mimba kuwahi kuidhinishwa katika jimbo lolote limewekwa. Lakini swali sasa ni je, hatua hii ya kuzuia utoaji mimba itafuatwa kote nchini? Peter Mwangangi, BBC.
Mwanafunzi wa Nigeria aliyekamatwa kimakosa mwezi Disemba mwaka jana akituhumiwa kusafirisha dawa za kulevya nchini Saudi Arabia hatimaye amewasili nyumbani. Kukamatwa kwake kulianzisha maandamano makubwa. Serikali ya Saudia ilimwachia na kumfutia mashtaka yote. Zainab Aliyu huyu angehukumiwa kifo kama angekutwa na hatia. Mzigo uliokuwa na dawa za kulevya ulibandikwa jina lake bila yeye kufahamu katika uwanja wa ndege wa Kano wakati akielekea Saudi Arabia. Zainab amezungumza na BBC kuhusu kilichompata.
My mom showed them that this is Zainab Habib Ali.
Wakati mama yangu alipoambia kuwa huyu ndiye Zainab Habibu Aliyu, wakasema hapana, si huyu, kwa sababu anaonekana mdogo kiumri na kiumbo. Mama akawaambia ndiye Zainab.
So they said that
Wakasema Zainab Habibu Aliyu alikuja na dawa za kulevya nchini. Familia yangu ikauliza, ziko wapi? Hatuna dawa zozote hapa. Wakasema tuliacha moja ya mizigo yetu uwanja wa ndege. Wakachunguza mizigo yetu yote tuliokuwa nayo hotelini, hawakuona kitu, lakini bado wakang'ang'ania kuwa lazima wanichukue niondoke nao.
they have to take me away from my family. They just take me to a place that it looked like an office.
Wakanipeleka mahali sipajui, palikuwa panaonekana kama ofisi hivi, wakawa wananiuliza maswali.
So they are just asking me some questions. I was asking my family for help.
Nilikuwa naiomba familia yangu inisaidie, lakini hawakuwa na uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo nikaamua kuomba Mungu tu. Nikaanza kuomba Mungu anitoe kwenye mtihani huu na magumu haya, kwa sababu sikuwa najua chochote kuhusu dawa za kulevya. Sijawahi kuhusika na dawa za kulevya maishani mwangu.
Every day when I think about this moment,
Kila siku nikiwaza kuhusu yaliyonipata nalia sana.
my life there can't be explained.
Maisha yangu ya huko wala hayaelezeki, kwa sababu yalikuwa maisha ya uchungu na huzuni nyingi, kiasi kwamba nisingependa mtu mwingine yoyote apitie hali hiyo maishani.
I didn't know until one,
Sikujua mpaka mama mmoja tulizoea kumuita Abla alikuwa msimamizi pale. Alikuja tu ndani na kusema, Zainab, una kibali cha kutoka humu. Sasa unaweza kurejea kwa familia yako.
who am I going to see when I was out? Because
Nikasema, nani atanipokea nikitoka humu? Kwa sababu kila siku nilikuwa namuomba Mungu anionyeshe mtu atakayenitoa mahali hapa, na sitakaa nimsahau kamwe. Nimfahamu mtu huyo.
I didn't know that they were protesting about
Sikujua kwamba kulikuwa kuna watu wanaandamana kwa ajili yangu mpaka nilipotoka gerezani. Ndipo nikajua kuwa ala, shule yangu, wanafunzi wenzangu, watu wengi tu ninaowajua na siowajua walikuwa wakiandamana kwa ajili ya Zainab Habib Aliyu.
Zainab Habib Ali.
Zainab Aliyu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena sasa na Dayo na habari za michezo.
Asante sana Salim. Shirikisho la soka la Italia limeshutumiwa vikali baada ya kuthibitisha kwamba klabu ya Cagliari katika Serie A haitopewa adhabu yoyote baada ya mashabiki wake kuwarushia matusi ya kibaguzi wachezaji wa Juventus Moise Kean, Alex Sandro na Blaise Matuidi wakati wa mechi yao tarehe 2 Aprili. Kean aliamua kushangilia bao lake la pili la mechi hiyo mbele ya mashabiki wa timu pinzani waliokuwa wakimfanyia sauti za nyani, lakini akakosolewa na wachezaji wa timu au mchezaji wa timu yake Leonardo Bonucci kwa kufanya hivyo. Bonucci alilazimika hata hivyo baadaye kubadilisha msimamo wake baada ya kukemewa na wengi katika mtandao wa kijamii. Mashabiki wa soka pia wameshutumu Serie A kwa uamuzi huo wa leo. Mashindano ya ubingwa wa Afrika kwa wachezaji wasiozidi miaka 17 yalishamalizika nchini Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika soka ya Afrika, mechi ya wanaume ya ngazi ya kimataifa iliamuliwa na refa wa kike. BBC ilikutana na refa huyo Mtanzania Jonesia Rukia aliyetueleza juu ya kazi yake hiyo.
Sheria ni zile zile, hazibadiliki. Napoingia pale kwamba nimechukua dhamana, wenye mpira wao wameniamini kwamba nenda kafanye kitu fulani, tayari pale inabidi hiyo uondoe. Hakuna kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume, sheria itabaki pale pale na inasimama. Kwa hiyo mwenzangu ndiye alinisurprise akasema, Jonesia, umechaguliwa kwenda kuhudhuria kozi ya kujiandaa na mashindano ya wanaume. Mashindano gani? Akaniambia ni under 17 men. Kwa kweli ilikuwa surprise kwangu. Kama Kama unahitaji kuingia kwenye ligi ya wanaume, lazima tena uende ukafanye mtihani ya wanaume ya fitness. Kwa kweli hakikuwa kitu rahisi, lakini jipa moyo, nikajua nawakilisha wanawake wenzangu, ninaweza. Nilianza kujihusisha na soka kwanza kwa kucheza mpira wa miguu pia. Nimecheza mpaka ngazi ya taifa, lakini baada ya hapo nikaona nisipotee zaidi, nikaingia kwenye kuchezesha pia. Mwenyewe. Mimi nataka kufikia ngazi ya World Cup. Kama Tanzania kwa sasa tunao wanawake ambao tayari wameshaanza kuchezesha ligi ya wanaume, na sio Jonesia tu, wapo wengine wanakuja, na nina imani tutakuja kuweka mapinduzi makubwa sana, na wanaume wajiandae.
Naam, ni hayo basi katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, mji mmoja nchini Canada umevamiwa na tausi. Ndege hawa ni wengi mno katika eneo hilo la British Columbia kiasi kwamba wakazi wa hapo wanasema maisha yamekuwa magumu kutokana na tausi kuzidi. Alex Murithi ana maelezo.
Wakiwa na manyoya ya kuvutia, mara nyingi tausi huonekana kama ishara ya majivuno na madaha. Lakini katika jamii moja British Columbia, ndege hawa ambao hufanya kelele nyingi hufikiriwa kama ndege waharibifu. Huchafua mazingira kwa zaidi ya njia moja. Uvumi ni kwamba ndege hawa zamani walitoroka kutoka nyumba moja iliyokuwa kijijini miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo sasa katika kipindi cha wiki 2 au 3 hivi utaona mayai yao kila mahali kuizunguka nyumba.
Wakati mwingine imeripotiwa kwamba zaidi ya tausi 100 wa kike wameonekana katika eneo hili. Mwaka uliopita baraza la mji liliahidi kuwatega na kuwaondoa ndege hawa.
Tulikuwa na ufanisi fulani wakati wakazi walipotoa usaidizi kuruhusu gereji zao kutumiwa. Waliweka chakula katika gereji zao na kisha kufunga milango.
Lakini wengi bado wanaendelea kukwepa mitego.
Ni werevu sana.
Haya yamewafanya baadhi ya wakazi kuuliza maswali kuhusu ufanisi wa mpango huu na hata kuanza kuchukua hatua wenyewe. Mkazi mmoja ametozwa faini kwa kuukata mti huu bila kupewa kibali kwa sababu alichoshwa na ndege hawa kujenga viota. Kelele, uchafu na wakati mwingine hata wachokozi. Bila shaka tausi hawa wa kike ni wasumbufu, lakini baadhi ya watu wanawafikiria kama marafiki wenye manyoya. Lakini kadri watakavyoendelea kuleta mgawanyiko katika jamii, ndivyo watakavyoendelea kujivuna. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tuangalie ujumbe wako sasa kuhusu swala la kutunza mizigo pale unaposafiri. Jisto Malila wa Mbeya, shukrani sana, tumepata ujumbe wako na haya ndio maoni yako. Unasema naweza kuwa makini na begi nililonalo, lakini ukiliweka sehemu ya mizigo ni vigumu sana kuzuia mtu kufanya jambo baya. Hii kutokana na taarifa ya yule binti wa Nigeria. Husni Hasni wa Nairobi, asante sana Husni kwa ujumbe wako. Anasema ni kuliwekea begi plastiki na kulifunga madhubuti. Na Dickson Waitu Waitu wa Bukoba unasema mara nyingi mabegi yangu huyavalisha mfuko juu na kuyakagua mara kwa mara. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na wewe kumbuka unaweza kupata ujumbe, kututumia ujumbe wako na kuendelea kuzungumza katika mitandao yetu ya kijamii. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho. Kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.
Kwa ajili ya saumu kali.